Anasema kama umepata maambukizi tiba yake inakuwaje? Maana yake unakunywa dawa zikiisha wiki moja tu unaugua tena. Lucy wa Cheyo, Tabora. Kuna ujumbe kutoka kwa Daisha Maige wa Salasala, anasema yeye ni mama mtu mzima, ana miaka mingi tu, wala ashiriki hayo mambo ya matendo na nini, lakini UTI imekuwa ikimsumbua, sababu haswa ni nini?
Mm.
Na nafikiri dokta ameelezea sababu zingine ukiacha mambo ya tendo na
Mm.
Labda niongelee kidogo kwa hao wanawake ambao tayari wamekoma hedhi pia. Hili ni kundi lingine ambalo huwa wanapata maambukizi ya UTI mara nyingi zaidi kuliko wanawake wengine wa kawaida ambao hawajakoma hedhi.
Okay. Ambao bado wako kwenye hedhi.
Hii inasababishwa na mabadiliko ya homoni yanayotokea baada ya mwanamke kukoma hedhi. Na kwa hao ambao wanapata maambukizi haya, njia mojawapo huwa ni kupewa homoni ya estrogen ambayo wanapaka kwenye njia ya uzazi, inapunguza maambukizi kwa kundi hilo la wanawake.
Okay. Haya, nafikiri mama umesikia kwamba inaweza kutokana na hali hiyo. Zegamba kubwa la madui kutoka Makuburi, yeye anataka tu kujua kirefu cha UTI. Jamani. Haya, mkumbushe dokta.
Alisema
UTI kirefu chake ni urinary tract infection.
Alisema ndio.
mm.
Haya. Okay, tuendelee. Message ni yale yale.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia juu ya maambukizi ya UTI kujirudia rudia na maambukizi sugu ya UTI, UTI sugu na dawa kuwa sugu.
Na dawa kuwa
Sasa maambukizi sugu ya UTI kama nilivyosema ni kwamba unaweza kupata episode moja ya leo ya kwanza, lakini hiyo ndio ikawa iko sugu. Hii inasababishwa na dawa kuwa sugu. Kwa sasa ndio maana WHO na FAO, shirika la kilimo duniani, wamekuja na programu ya One Health kwamba afya moja, afya ya wanyama, ya mimea na binadamu ni kitu kimoja, vinaathiriana.
Okay.
Kwa sasa matumizi ya antibiotics zimekuwa zikitumika holela, wanatumia kwenye mifugo, wanatumia kwenye kilimo, wanapewa kuku, lakini na binadamu pia tunakwenda tuna zile hizi antibiotics kwenye kuku. Sasa tukila unakuwa umekula dozi ndogo. Hii inaweza kusababisha usugu mwilini, lakini pia wagonjwa wenyewe wengine hawamalizi dawa sawasawa.
Mwilini.
Umeandikiwa antibiotics ya siku 5, umetumia siku 2 umepona. Hii itasababisha wadudu wawe sugu, kwa sababu watakuwepo wadudu kwenye mwili, wataizoea ile dawa na kutengeneza kinga.
Hawajapona.
Hiyo ni sababu nyingine inayosababisha usugu wa dawa.
Usugu wa dawa.
Lakini sababu nyingine inaweza kuwa ni kwa madaktari wenyewe. Pengine tunatoa dawa ambazo sio sahihi kwa wale bakteria wanaoshambulia watu, au hatuchukui hatua za ziada kujua kama hizi dawa zimeshapata usugu katika maeneo yetu au hazijapata usugu katika maeneo yetu. Kwa hiyo bado tunaendelea kuzitoa na pengine hazisaidii wagonjwa zaidi.
Sawa. Sasa tuangalie dalili, si ndio?
Ndio.
Mtu anawezaje kujisikia dalili na kumuona dokta?
Sasa UTI kwetu sisi kitaalamu imegawanyika katika njia mbili. Inaweza kuathiri kibofu cha mkojo peke yake na inaweza kupanda mpaka kwenye figo. Kwa hiyo hizi zote huwa zinakuwa na dalili tofauti.
Tofauti.
Sasa UTI inayoathiri kibofu peke yake tunaita simple UTI. UTI ambayo inapanda na kuathiri figo inaitwa complicated UTI. Sasa dalili za UTI za msingi huwa ni kusikia maumivu chini ya kitovu, juu kidogo ya kinena, lakini nakuwa chini ya kitovu.
Chini ya kitovu.
Kukojoa, kwenda haja ndogo mara kwa mara. Tatu, kushindwa kubana haja ndogo. Unapohisi tu haja ndogo ni lazima ukimbie chooni, usipokimbia inaweza kutoka.
Inatoka hapo. Okay.
Lakini dalili ya nne inaweza kuambatana na haja ndogo kuwa na damu. Ndiyo. Kwa hiyo hizi ndizo dalili kuu nne za UTI. Na hii tunaita ni simple UTI. Sasa ikipanda ikaenda kuathiri figo, itaambatana na maumivu kwenye mbavu, itaambatana na homa na uchovu wa mwili. Hii tunaita complicated UTI. Sasa kwa baadhi ya wagonjwa wanaweza kuja na haja ndogo inatoa harufu, lakini sio dalili ya kutegemea ya UTI.
Okay.
Dalili ndio hizo, hamna nyingine tofauti.
Hizo ndizo dalili kuu tatu za UTI ambayo ni simple na ambayo iko
Ni complicated
Na hiyo ni kwa wote, wanaume na wanawake.
complicated kwa wote, kwa wanaume na wanawake.
kwa wanaume na wanawake.
Sasa ni lazima tutofautishe UTI na magonjwa ya zinaa.
Ehe, hapo sasa.
Iwapo mtu anatoka uchafu sehemu za siri au anapata mwasho sehemu za siri, hii sio UTI.
UTI inahusisha na njia ya mkojo, si ndio?
UTI inahusika na njia ya mkojo peke yake. Kwa hiyo yes.
Ndio hiyo urinary.
Sasa baadhi ya wagonjwa au baadhi ya watu huwa wanachanganya haya magonjwa, wanachanganya UTI pamoja na magonjwa ya zinaa, pengine kutokana na ukaribu uliopo wa sehemu ya siri pamoja na njia ile ya haja ndogo, lakini magonjwa mawili tofauti. UTI ya kawaida haisababishi kutoka uchafu sehemu za siri ama kwa mwanamke au kwa mwanaume. Hali kadhalika haisababishi miwasho.
Okay. Ni hizo dalili ambazo umezielezea, mtu atakavyojisikia ndio hivyo.
Ndiyo.
Ikija kuwa kuna miwasho, unatoka uchafu, hilo ni swala lingine.
Hiyo ni ugonjwa mwingine tofauti kabisa na UTI.
Itakuwa ni gonjwa la zinaa hilo sasa.
Ndio ni magonjwa ya zinaa.
Pia dokta, watu wana neno moja wanapenda kulitumia. Mfano, unakuta mama au dada akiwa anapata sana UTI, inaenda inarudi inaenda inarudi, anaambia wewe umchukue na mumeo muende mkafanyaje?
Mkapime.
Mkapime. Inaonekana wewe unapona afu mumeo anakurudishia. Wewe unapona mumeo anakurudishia. Hii imekaeje?
Hii kwa kweli haisababishi, havihusiani.
Havihusiani.
Isipokuwa labda nizungumzie kwenye ile tuliyosema UTI inayojirudia rudia, recurrent UTI. Sababu mojawapo inayoongeza hatari ya kupata maambukizi haya ya kujirudia rudia, vitabu vimeandika, sio mimi, tafiti zinaonyesha ni watu ambao angalau wanafanya tendo la ndoa angalau mara 5 kwa wiki. Kwa hiyo inawezekana pengine ndio sababu mojawapo inayopelekea huyu mwanamke kupata UTI mara kwa mara, anashiriki mara nyingi tendo la ndoa.
Maanake akiwa anaumwa na anatumia dawa asishiriki tendo, si ndio? Au?
Ni vizuri amalize dawa ndio aendelee kushiriki tendo.
Okay. Na lingine nilisoma, mtu mmoja anasema madokta nao inawezekana wakina mama wanapoenda kutibiwa hawamwambii kwamba amepata gonjwa la zinaa. Anamwambia umepata UTI, anampa dawa. Kwa hiyo wanawachanganya watu. Hii ina ukweli?
Ni wajibu wa daktari kumweleza mgonjwa ugonjwa wake sahihi anaumwa. Kutokumwambia hivyo ni kumkosea. Kwa hiyo kama kuna baadhi ya madaktari wanawaambia wagonjwa kwa kukata makali ya ugonjwa ni kosa. Ni vizuri kumweleza mgonjwa ugonjwa wake anaumwa. Kama ni UTI iwe ni UTI, kama ni ugonjwa wa zinaa iwe zinaa, kama ni gono mgonjwa anapaswa kuambiwa. Kwa sababu kama ni ugonjwa wa zinaa usipomweleza ukakata makali, maana yake hatomwambia mwenza wake, na wanaweza kuendelea kushiriki na kuambukiza zaidi, wanarudia rudia kupata magonjwa.
Wanakuwa wanarudia rudia maambukizi. Okay.
Lakini namna nyingine pia huwa ni wagonjwa wenyewe wanaficha, hasa walioko kwenye ndoa. Akipata ugonjwa wa zinaa ataenda nyumbani kusema nina maambukizi ya UTI, nimepewa hizi dawa tutumie pamoja.
Jioni ya leo.